Wanafunzi katika mahafali ya mwaka 2024 ya Skuli ya Fedha Zanzibar, amesema ni vyema kwa vijana hao kuwa na maadili mema, waaminifu na waadilifu, kwani taifa lina matarajio makubwa kutoka kwao.
Mjiepushe na vishawishi vinavyoweza kusababisha kutumbukia kwenye vitendo vya aina mbalimbali za uhalifu nilizozitaja. Endeleeni kuthamini muunganiko wenu mlipokuwa shuleni, kwani utasaidia kupashana taarifa mbalimbali kuhusiana na fursa mbalimbali kadri zitakavyokuwa zinajitokeza. Aidha, ninawahimiza kubaki kuwa waaminifu na waadilifu katika ulimwengu huu ambao unaoendelea kubadilika katika nyanja mbalimbali.
Akisoma risala ya wazazi skuli hiyo, mgeni Asa amewataka wazazi na walezi kusimamia watoto wao na kuwapa mwongozo ili kufikia malengo yao.
Wazazi na walezi, wajibu wetu kama wazazi hauishii hapa tu. Tunahitaji kuendelea kuwaongoza watoto wetu, kuwapa ushauri na kuwatia moyo wanapokabiliana na changamoto na maamuzi yaliyo magumu. Tuwape nafasi ya kujieleza, kuwasikiliza na kuwapa mwongozo wenye busara ili waweze kufikia malengo yao.
Katika risala ya wanafunzi wanaohitimu iliyosomwa na mwanafunzi Mariam Hamadi Hamisi, wamewashukuru wazazi na walimu katika kuwasimamia na kuwatia moyo na hatimaye kukamilisha masomo yao ya kidato cha sita kwa mafanikio.
To our parents, thank you for your unwavering support and for being our constant cheerleaders. To our teachers and mentors, thank you for your dedication and for imparting your wisdom. And to our friends, thank you for being our companions, for being our cheerleaders, for the late night study sessions, and the memories that we'll cherish forever.
Jumla ya wanafunzi 42 wamehitimu kidato cha sita ya skuli ya Fedha Zanzibar kwa mwaka 2024.